Amjambo wapendwa, asante, poleni sana kwa kukaa kila wakati kwa muda bila kutoa video ambayo mnahitaji, lakini ningependa niweze kuambia karibu sana kwa channel hii ya Dr. Wilson Swahili. Nashukuru nyote ambao mnaitazama, nashukuru nyote ambao mnatumana mahitaji mbalimbali. Nashukuru nyote ambao mnashare video zangu kwa watu wengine. Nashukuru kwa wale ambao mnaendelea kuongezeka kusubscribe katika channel hii. Mungu wa uzima awabariki, Mungu akutane haja zenu, Bwana awawezeshe katika kila lolote mnalotamani kulifanya. Bwana Yesu awabariki. Sasa nataka kusema hivi, video hii yenye nimeweka juzi kuhusu mtu ambaye unataka watengane. Sasa wengi wametaka nifanye video ingine ambayo inaweza kufanya mtu akakufuata katika hali ya upendo, ama mtu akakupenda na akakufuata na akatamani kuishi nawe. Naongea habari wa upendo wa mke na mume, so wale lovers. Pia kwa wale ambao mumeachana na upande moja ukupenda, ungetaka mrudiane, hii video pia itakusaidia katika yale nitakayoelezea hapa. Kwa hivyo hii video imebeba mambo ambayo yanahusu usafi, Mungu, yanahusu utakatifu, yanahusu haki, yanahusu nature. Hayana uchafu wote wa kigiza, hayana mielekeo au mwelekeo wote ambao unaelekea katika matambiko. Hii ina mipango na nia nzuri na mawazo mazuri kuhusu mwanadamu, na ni uvumbuzi vile unavyotumia mambo ya asili na anga yote na universe ita back up your point kwa Mungu kusukuma jambo lile ambalo umeomba liweze kutokea. Maandiko inasema katika kile kitabu cha Marko 11 mstari wa 24, chochote mnachotamani mkiomba aminini nanyi kwamba mtakipata, mnapata ama mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Basi karibu kwa video hii. Leo tunazungumzia habari hiyo ya kufanya mtu akupende, aidha mume au mke, au kurudisha mwanadamu ambaye alikuwa katika upendo huo wa kimapenzi na lakini akaondoka na pande moja hukutaka na ungetaka kumrudisha. Sasa unaweza tumia chumvi. Chumvi inaweza tumika katika jambo hili na pia sukari itatumika katika jambo hili. Lakini pia iwapo Mungu anaweza kujalia upate asali, pia itakusaidia pakubwa kwa kutumia asali. Mahali ambapo utatumia asali hautahitaji chumvi. Lakini utakapotumia chumvi katika jambo hili, itakubidi uchanganye chumvi pamoja na sukari, na ndipo utafanya jambo hili. Lakini pia sukari peke yake inaweza ikajisimamia, ila chumvi peke yake kwa jambo hili haiwezi ikasimamiwa, ila itahitaji ichanganywe. Sasa ni nini ambao utafanya mtu ambaye unataka arudi kwako na alikuacha? Itabidi utumie chumvi uchanganye na sukari, alafu uweke kwa karatasi, uandike majina ya yule mtu mara 7 kwa karatasi moja, alafu uchukue hiyo majina uweke hapo, uweke hiyo chumvi hapo na uweke sukari uchanganye. Chukua mafuta ya taa, choma, mwagilia kwa hiyo karatasi yenye umeweka hiyo bidhaa, alafu uanze kuomba maombi ya moyo wako vile unataka itokee. Mtu wa Mungu, na kuomba kwamba uzungumuze kwa moyo, uzungumuze kwa imani, useme vile unavyotaka kumrudisha yule mtu akupende, asiangalie nyuma, asiangalie yale makosa ambao yalifanyika, akuangalie wewe na angalie moyo wako ufunguke kwake, akutamani na awish kukufikia wakati wowote. Njia asiwe na amani mahali popote alipo, mrudishe kwa maneno ya kinywa chako. Iwapo ni maombi ya mtu kukupenda bila kukurudia, yani ni mnataka mwanamke akupenda au mwanamume akupende au mtu akufuate, ni boyfriend, ni girlfriend, basi utaandika majina yake mara 7 Kwa karatasi, alafu utatamka maneno yale, akupende akupende mara 7, akufuate mara 7, akutafute vile asiwe na amani popote alipo, akutafute kwa njia yoyote ile vile atawezeshwa ili akupate. Ukishaongea hayo maneno, basi utachukua kiberiti wakishe ile vumbi, ile karatasi ichomeke, ichomeke kwa ile karatasi ichomeke ikiwa juu yake yale majina yameandikwa ndani ya hiyo karatasi, na juu yake nachomekea chumvi na yale tunaita sukari. Sasa vinapochemka vitageuka kuwa kama maji maji na vitapoa. Make sure kwamba ile karatasi imechomeka yote, utatoa mpaka uhakikishe umeichoma yote na imechanganya ndani ya hiyo maji mpaka imechomeka. Sasa yale maji yatabaki on the ground, yale maji ya chumvi na sukari mix up ile imechanganyika, utaramba na kidole cha katikati, utaramba kwa kinywa mara 7, ukisema utanipenda kwa moyo, utanipenda bila kugeuka, utanipenda bila vitina, na mimi nitakupenda hivyo hivyo. Alafu kisha omba maombi yako hayo, kisha tamka yale, basi umemaliza. Ile mabaki pale unaweza toa ukatupa mahali popote unapotaka. Sasa imebaki ngoma ya ulimwengu, ngoma ya universe, ngoma ya Mungu kusukuma mambo yale yaweze kutimia kwako. Muda mfupi kuanzia saa hiyo milango yako ya upendo itakuwa imefunguka. So uwe mwangalifu, madirisha yako wazi, kwamba mtu anaweza kukuangalia kwa dirisha akitamani kuongelesha, au kwa njia akikusalimia akitamani muongee, kwa sababu ni yule mtu umetamka. Lakini kazi utakayoifanya ni yule mtu ambao unataka kupenda na hajui, itabidi utafutane kujua, utafute kumjua, pengine kujua majina yake, kwa sababu kwa recipe hii utahitaji kuandika majina ya mtu yule. Si Mungu wa mbinguni akusaidie. Uwe alert, uwe tayari kwamba atakapokuwa anakutafuta njia yoyote ili kukuongelesha, milango yako iwe wazi. Wengine huwa mnafanya recipe kama hizi alafu mnafunga milango, mtu akipiga simu unafunga, hutaki kupokea, mtu akikufuata akisalimia hutaki kuitika, na ulifanya matamanio ya moyo wako kwamba mtu akupende. Labda ni yule ambaye unataka na pengine yule aliyekuja si huyo. Usimuonee vibaya, msalimie tu, lakini exactly hii inaleta yule ambaye uliandika majina akakuja. Asante mtu wa Mungu, ubarikiwe. Hakuna ushirikina, hakuna uchawi, hakuna nguvu za giza, ni nature na ni maombi ya moyo wako na ni maarifa nilikutendea hapa. Mungu wa uzima kubariki. Tukutane kwa video inayokuja. Asanteni, barikiweni.